Mpenzi. Si umesema una mke wala mpenzi? Haya, na huyu anakuambia nakupenda sana mpenzi.
Wewe Frida, acha masiara basi.
Kweli?
Kuna vitu vingine vya utani, vingine sio vya utani, unajua? Hiyo namba ametumia SMS nimeisave au namba ngeni?
Umesave Shadia?
Kweli nisiwe muongo. Sawa. Huyo Shadia sio mtu wangu. Shadia ni mwanamke ambaye ana mwanaume wake. Ni jirani yangu pale tunapoishi. Kwa hiyo kama kweli katuma SMS hiyo, sielewi na maana gani. Ana malengo gani? In short, mimi sina mahusiano naye. Tangu nimefika Dar sijawahi kuwa na mahusiano au kuwa na mwanamke zaidi ya wewe hapo.
Haya bana. Kwani umeshtuka?
Nimeshtuka kwa sababu naogopa kukupoteza Wilfrida. Naogopa wewe ukiondoka mbali na mimi nikakukosa leo, nitakuwa mgeni wa nani?
Hamna bana, nakutania. Kaandika hivi, mbona umependeza sana, unakwenda wapi?
Cha utani. Unajua kuna mudi zingine unaweza ukampatia mtu akafa na pressure. Yaani kitu cha kunitania hivyo. Nilikuwa na wewe hapa lakini kifikra nilikuwa mbali sana. Kwa sababu tayari nimeona kabisa nakupoteza mazima.
Hamna bana, nilikuwa nakutania.
Nakupenda sana.
Asante.
Yaani tena hii namba unajua hii namba imekuwa na majanga mengi. Nimeifuta lakini akagundua kama nimeifuta. Kwa hiyo nikairudisha tena mara ya pili, kaniomba namba tena. Lakini sio kesi, ni jirani yangu. Nimefurahi sana kwa sababu umeenda kwenye mazingira mazuri sana, upepo mzuri. Yaani unajua unapokaa hapa mpaka unajihisi furaha sana. Tangu nimefika Dar sija kufika maeneo kama haya. Nimependa sana. Asante.
Oh, hapa mimi napapenda sana, pametulia. Huwa napenda kuja hapa. Ila usijali, tutaenda sehemu tofauti tofauti. Tutaenda sehemu, tutaenda kuswimming, tutaenda kuangalia movie.
Wow.
Kwa hiyo usijali.
Okay. Naombi moja. Naomba upange basi siku tutoke sehemu tulivu tukapumzike. Au unaonaje?
Usijali, nitatafuta siku ambayo niko free, then nitakwambia. Maana mimi nikishaingia kazini nakuwa niko busy kweli. Yaani nakuwa niko busy kweli kweli.
Nitafurahi sana. Walau tukae hata siku mbili, siku tatu.
Ha! Siku mbili, siku tatu. Ha. Siku mbili, siku tatu zote hizo tunakaa tunafanya nini?
Si tunakuwa tuko honeymoon.
Honeymoon bila ndoa? Wanaokaa honeymoon ni watu ambao wameoana.
Ha, kumbe mimi nilikuwa sijui hata.
Unajua kunifurahisha eti honeymoon. Haya bwana.
Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, anayempenda sio. Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, kila mtu anaumizwa. Mapenzi, mapenzi yanaumiza, mapenzi yamenifika mwenzenu, Zani nayempenda najua,
Nilikuthamini, nikakupa imani, umeniona ndezi, penzi umeligawanya.
Usiniumize nikachukia kupenda, nishaumizwa penzi langu likaenda.
Vipi Shemu? Umeshindaje hapa? Vipi? Mbona uko hivyo? Au kaka ameshapachangamsha ni? Manake oga achelewi.
Nisikilize Kalisi. Ninaposema kuwa nimechoka, naomba nielewe. Elewa hii kauli, nimechoka. Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Yaani sina chochote kichwani kwangu zaidi ya moja. Kuanzia leo sitaki kukuona na Wilfrida. Ninachomaanisha, muachane.
Siwezi kuvumilia haya maumivu ya mwili.
Okay. Hivi Shemu, kabla hujatoa hiyo kauli yako ya mimi kuachana na Wilfrida, umejaribu kuifikiria hata mara mbili?
Hivi umenisikia nilichoongea mwanzo kweli? Na nimekusisitiza unisikilize. Nimekuambia sina chochote kichwani kwangu zaidi ya moja, wewe kuachana na Wilfrida. Mawili, matatu, 10, 20, sina.
Mbona kama ni swala lisiwezekana? Tumeongea vizuri hapa. Unanipasia nguo, unaambia uko free. Sikuelewi, mbona kama unakuwa kama kinyonga.
Kuna option mbili, utachagua ni ipi sahihi kwako. Moja, ubaki humu ndani ukiwa na mimi tu, kusiwe na mwanamke yoyote zaidi yangu. Ya pili, nimwambie kaka yako urudi Kigoma. Sitajali nitaumia kiasi gani kutokukuona, ila nitapona kuliko kukuona ukiwa na mwanamke mwingine. Ni donda ambalo sijui litapona lini.
kumbe mapenzi hayana mwenyewe. Unayempenda sio, kumbe mapenzi hayana mwenyewe. Kila mtu anaumizwa, mapenzi, mapenzi yanaumiza,
Hivi sikuwa ananichukuliaje?
yamenifika mwenzenu, sidhani nayempenda
Unajua chuka mtoto mdogo hivi. Anachoamua yeye ndo kiwe.
Kigoma siendi. Na kuliko nachana na Wilfrida. Bwana nachana wewe. Ule upuuzi. Whatever the case atakavyokuwa na yule. Kwani shilingi ngapi? Kwani hapa ndo ananilisha hapa? Hapa kwa kaka Malaki.
Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, unayempenda sio. Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, kila mtu anaumizwa. Mapenzi, mapenzi.
Ni vichache vilivyopona. Ingawa nimechelewa mimi kufika, lakini askari tayari alikuwa ashafika pale. Ila moto ulikuwa ni mkubwa sana. Na ndugu yangu amepata hasara kweli.
Na vipi kuhusu duka lako sasa?
Duka langu mimi halijaathirika kwa chochote. Ila duka la jirani tu pale ndo kidogo lilipata injury kidogo. Ila ni hasara kubwa sana kwa sababu ni vingi vilivyoungua.
Yeah. Poleni bana. Kaka Malaki,
Na
wewe unazingua sana.
nazingua kivipi?
Ujue mimi na wewe ni kama ndugu. Na sio ndugu tu, yani zaidi ya ndugu. Kwa sababu mimi na wewe tumeishi muda mrefu sana. Lakini wewe kuna vitu unanificha mimi.
Steve, mambo mengi nilikuwa nikikushirikisha. Unamaanisha nini kusema kwamba kuna vitu nakuficha?
Yaani wewe brother, haiwezekani yani unaishi na mtu humu ndani zaidi ya mwezi mzima na hujawahi kuniambia kitu chochote, na sijui yule ni nani.
Yeah, ni kweli ndugu yangu Steve. Ila unajua mambo mengi. Wewe mwenyewe unaelewa, hata mimi mwenyewe kuonana ni mara moja moja sana. Mara nyingi maagizo yetu ni kwenye simu, mtemi siku na ukileta unaondoka. Sijapata hata muda mzuri wa kuzungumza na wewe. Yeah, huyu unayemuona hapa ni ndugu yangu.
Ndugu yako. Ndugu yako kivipi yani?
Ni mdogo wangu. Mimi na yeye baba mmoja, mama mmoja. Kwa hiyo sio ndugu wa kupapasa.
Okay, sawa. Hivi kaka, hivi mbuzi wa Bwana Heri akilisha kwenye shamba la Bwana Heri, kuna kesi kweli hapo?
Sasa hapo kesi iko wapi? Mbuzi wa Bwana Heri, shamba la Bwana Heri. Hapo hamna kesi. Sana sana tu mbuzi anazidi kunenepa.
Kweli. Hata mimi naona hamna kesi. Sema nini kaka? Endelea kudumisha sana upendo wa ndugu zako. Ila acha mdogo wako adumishe upendo kwenye familia yako.
Unajua nikwambie kitu Steve. Sisi familia yetu imejawa na upendo sana. Kwa mambo mengi ambayo tunayafanya au tunashirikiana. Tunapenda sana kushikana mikono. Kwa hata swala langu nililofanya la kumleta mdogo wangu hapa ni kwa sababu nahitaji maendeleo zaidi. Tunapendana sana kiukweli.
Sawa. Yaani katika watu ambao wana roho nzuri, yaani ndugu yangu wewe unapenda sana ndugu zako na unawajali. Si hata kusikia hata siku moja labda unamgombeza mdogo wako labda kwa hili na lile. Kikweli wewe unapenda sana ndugu zako. Lakini sio kesi. Uwe na moyo huo huo ndugu yangu wa kujali ndugu zako. Sema nini kaka? Kuna abiria ananiambia nikamcheki ikifika saa 5. Sasa naona muda wenyewe ndo kama huu hapo ushafika. Tutawasiliana basi hata jioni.
Basi sawa.
Okay, sawa.
Nikutakie kazi njema.
Poa.
No. Na, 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 na.
Nimepishana na Steve hapo nje. Naonekana mlikuwa mnaongea mambo mengi eh?
Ndio. Tulikuwa tunapiga story hapa.
Mlikuwa mnaongea nini na Steve?
Skola. Hivi unanichukuliaje?
Mume wangu, naomba nisamehe. Kweli tena nisamehe mume wangu. Haki ya Mungu tena. Nisamehe mume wangu.
Hivi ni mara ngapi nimekwambia tunapokuwa tunazungumza wanaume maongezo haya kuhusu. Hivi kwa nini unapenda kujua mambo ya wanaume?
Amna mume wangu. Mimi nilikuwa nauliza tu kwa uzuri. Sikuwa na lengo baya. Lakini mume wangu, Steve hajakwambia chochote?
Sasa unataka niambia nini mimi? Sisi hapa tunazungumza mambo yetu ya Kariakoo. Kwa maana unajua kilichotokea? Alafu mwanamke hivi, yaani sijui nikuchukuliaje yani. Hivi unapenda kuingilia mambo ya wanaume? Hivyo tabia utaiacha lini? Sitaki huo unafuatilia mambo yetu.
Basi mume wangu nisamehe. Nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia.
Nipo jikoni.
Ah, sawa.
Nilikuthamini, nikakupa imani, umeniona ndezi, penzi umeligawanya.
Hivi mke wangu,
Abe mume wangu.
hivi mwanamke aliyeolewa ingali yupo kwenye ndoa kumsifia mwanaume mwingine, hii imekaaje kitaalamu?
Oh, mume wangu. Mwanamke aliolewa kumsifia mwanamume mwingine, hali ya kuwa mwanamke ni mke wa mtu. Huyu mwanamke atakuwa na hisia kimapenzi na huyo kaka. Maana mimi binafsi ninavyojua, mwanamume ndio anamsifia mwanamke na si mwanamke kumsifia mwanaume. Hapo mume wangu kuna jambo. Kwani vipi mume wangu? Umesifiwa nini? Mbona sio kwa handsome huo? Hebu niambie.
Oho, umejibu vizuri sana. Hivi waifu, unataka kuniambia kwamba wewe una mwanaume mwingine unampenda zaidi ya mimi?
Ah, mume wangu. Ushaanza kwanza maneno ya watu. Tushaongea tukamalizaga. Mume wangu, mimi nakupenda wewe tu. Hamna mwanamume mwingine nayempenda zaidi yako. Usipende kusikiza maneno ya watu basi.
Nimepitia simu yako. Hivi unaweza ukaniambia kwamba huyo Kalisi ni nani?
Ah, Kalisi. Kalisi ni huyu mdogo wake Malaki. Alikuja juzi juzi tu hapo. Na ni jirani yetu. Kwa sina ubaya naye mimi.
Kulingana na maelezo yako, unaonyesha unampenda sana mtu huyo kwa sababu unamsifia. Lakini pia ningeomba kitu kimoja. Kuanzia leo sitaki mazoea naye.
Na kuanzia muda huu nakuomba ufute hiyo namba na ublock kabisa.
Mume wangu, naomba nisamehe. Mimi sina jambo naye huyo Karis. Kazi ni kama jirani yetu tu. Basi kwa kuwa umeniambia nifute hii namba, nitaifuta.
Hapana, sio kwamba utafuta. Ufute sasa hivi ingawa mimi nakuona hapa.
Nitafuta baadaye, hata baadaye.
Naomba hiyo simu nifute mimi mwenyewe. Waifu, samahani kama nitakuwa nimekukwaza. Lakini pia kila siku nakwambia jinsi ambavyo unavyosogelea wanaume wengine, mimi inanitia wivu. Kwani nakupenda sana. Sitaki kukuona ni kupoteza kwenye maisha yangu. Si tumeelewana? Nakupenda waifu.
Nakupenda pia mume wangu. Sipendi kusikiza maneno ya watu basi. Tumetoka mbali.
Waifu, niahidi kama haitojirudia tena.
Mume wangu, nakuahidi hakitarudia tena hicho kitu. Nisamehe mume wangu. Nakupenda.
Ah, anaandalia basi iko jiko.
Kumbe mapenzi hayana mwenyewe,
Ule.
Ni ile ndo nakula wewe.
unayempenda sio mapenzi hayana mwenyewe. Kila mtu anaumizwa, mapenzi mapenzi yanaumiza, mapenzi yamenifika mwenzenu, sidhani naipenda najua,
Upendo utaniua. Yaani sitoruhusu mwanamke huyu aanze kupitana na mwanaume mwingine. Kwani nampenda sana mwanamke.
si ulaumu moyo kukupenda, lakini penzi mbona denja, siwezi ruhusu.
Ila mimi naamini mmeenjoy. Nitamani kuungana na nyie, sema ndo tatizo ile ambalo lilijitokeza. Ni mipango ya Mungu haipingiki.
Ya, ni kweli.
Lakini usijali ndugu wangu. Siku nyingine naamini tutakuwa pamoja. Vipi, mmeenda wapi na wapi?
Unajua kaka, hapo kwenye kwenda wapi na wapi ndio kipengele. Kama unavyojua, mimi sio mwenyeji sana wa Dar es Salaam, bado mgeni. Kwa hiyo sijakalii maeneo mengi. Sema kuna sehemu moja hivi shemeji tumepita akaniambia sijui panaitwa wapi? Kimara. Hapo ndo bado ipo kwenye akili, lakini maeneo mengine sijakumbuka.
Ah, sawa, utaendelea kuyajua taratibu kwa sababu ndo umefika mjini hapa. Eti mke wangu, mmeenda wapi na wapi leo?
Yaani tulienda Oysterbay, tukaenda mpaka Posta, afu tukarudia Mlimani City, japo hatukuingia ndani, tulishia tu nje. Si unajua ulikuwa umeshapata majanga, kwa hiyo hatukuwa na furaha sana kutembea tembea. Tukaamua tu turudi nyumbani.
Ni sawa, lakini mke wangu kama ulikuwa ushaamua kutoka, ungetoka tu ungeingia ndani. Kwa sababu shemeji yako alikuwa na hamu sana kumuona Diamond live.
Yaani kwa shemeji ilikuwa sawa, lakini kwangu mimi mume wangu, alafu ulikuwa umeshaniambia kuna majanga, sikuwa happy. Kwa hiyo nikaona tu turudi nyumbani.
Basi sawa. Ila mimi naamini siku nyingine mdogo wangu tutakuwa pamoja. Maana mwezi ujao Alikiba pia anaenda kupiga show pale Mlimani City.
Alikiba?
Yeah. Kwa hiyo kama hujamuona Diamond live, utaenda kumuona live.
Sijui kumuona Alikiba live hivi. Yaani waga tunashia kumuona kwenye runinga kama hivi na maoni runinga basi. Lakini TV live hivi na sijui kumuona. Kwa hiyo siku nitakapomuona Alikiba live nitajisikia furaha sana.
Hata Usijali, hata hivyo najua ulitamani uingie ndani kabisa hata kwenda kumuona Diamond. Lakini kulingana na matatizo ambayo yalitokeza pia na imani labda hata shemeji yako alikuwa na wasiwasi kwa sababu mimi sikuwepo.
Yaani kweli nilikuwa namuona kabisa tulikuwa tupo njiani huko. Yaani alikuwa ni mtu ambaye hana furaha. Mimi ndio nilikuwa ninamtia moyo, hamna jikaze. Kakangu mimi namjua ni fighter hata. Yaani hamna kinachoharibika. Mimi sina kujua.
Basi sawa. Kikubwa mmeenjoy na mimi pia nimefurahi. Yeah.
Asante.
Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, unayempenda sio. Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, kila mtu anaumizwa,